Kuelekea saa 4.
Za usiku.
Kwa Dodoma usiku mkubwa sana.
Eh,
Tena kwa miaka hiyo.
kwa miaka hiyo. Ina maana tayari wale watu waliokuwepo, wale watu wanne walikuwa wameshashuka wenyewe hapo, tukabaki mimi na yeye. Sasa aliponipeleka lengo mimi nishushe pale nipate magari makubwa, akasema nitakusubiri mpaka magari makubwa yafanyaje? Yaje upande ndo uende.
Yaje upande.
Sasa nikamwambia kwani hapa tulipofika na nyumbani mbona karibu?
Ndio.
Si bora unipeleke tu alafu wewe utarudi, kama ni hela nitakupa.
Ndio.
Akasema mimi sina shida na hela yako, na shida na wewe.
Mm. Eh.
Na bahati nzuri mimi nilikuwa nimevaa suruali, hakunifanyia chochote kibaya, ila katika zile purukushani hizo ndo sizisahau kwamba aliweza kuniumiza umiza mikononi, ile kulazimisha kunibaka kwa nguvu,
Ndio. Mm. Yaani sasa alikuwa yupo katika harakati za kukulazimisha kukubaka.
ehe,
Kwamba tayari yupo katika harakati za kukulazimisha kufanya nini?
kunibaka. Na ndio maana nilikuwa nikisema kwamba yule kaka nikikutana naye tu hata siku moja yani sura yake naitambua, ila sijakutana naye mpaka leo.
Kukudhalilisha. Hujawahi kukutana naye mpaka leo. Wewe ni mmoja kati.
Ndio hivyo.